Ndugu zangu, tunaishi nyakati nyepesi sana. Nasema nyakati nyepesi kwa sababu una uwezo wa kuongea na watu milioni 1 na watu milioni 1 wakakujibu papo hapo, na wewe ukatambua hawa watu milioni 1 wamenielewa, wamenidharau au wameniheshimu. Yaani papo kwa papo ukapata majibu ya ulichowaambia watu milioni 1. Ndio dunia tunayoishi. Sasa ni kama vile CCM inatafuta namna ya kuanza kupunguza ule ukali au nguvu ya hoja za Polepole, lakini kihali halisi CCM hawataweza. Ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu Humphrey anaongea kwa namba, na ukitaka kumjibu bwana Humphrey Polepole uje na hoja ya namba. Humphrey ametoka kwenye kuongea masuala ya kisiasa na kuanza kuongea masuala ya namba, ni namna gani Mtanzania anaibiwa, na anaongea kwa namba. Kumbuka, Humphrey Polepole ni mwanachama wa CCM, tena deep state CCM. Huyu sio mwanachama wa CCM mpiga deki. Huyu sio muumini wa kanisa Katoliki anayeenda kanisani na kurudi, hapana. Huyu ni kardinali anayeshirikigi kwenye kupiga zile kura za kumchagua papa. Kwa hiyo anajua kinachofanyikaga kule Vatican katika process za kumchagua papa. Kwa hiyo atakachokuambia anaelewa. Sasa kuna huyu bwana, huyu chawa wa CCM, huyu ni chawa tu ambaye anafanya uchawa ili maisha yake yaende. Anaitwa bwana Ezekiel Kamwaga. Huyu bwana amechekesha sana kwenye hii interview aliyoifanya na Jambo TV. Kwanza amejidhalilisha sana. Unajibu issue ya gesi ya ndugu Humphrey Polepole kwa kufanya utafiti kwenye Google. Yaani unaiamini Google kuliko ndugu Humphrey Polepole aliyekuwa anaishi Cuba. Anakuelezea mpaka mitaa ya Uswahilini ya Cuba. Wewe unatupa hoja zako za kutoka Google. Ndugu Ezekiel Kamwaga, wewe ni msomi, mimi sio msomi. Yaani tofauti ya mimi na wewe, manake wewe umeenda chuoni kwenda kusomea kitu. Mimi sijaenda chuoni kwenda kusomea kitu. Kumbuka chuoni watu wanaprogramiwa kuihudumia jamii fulani. Manake mimi ningeenda chuo nikasomea ujenzi, ningebe programmed kufanya masuala ya ujenzi. Kwa hiyo kama wewe umesomea uandishi wa habari wa kutetea hoja na sera za demokrasi, basi lazima utaongea mambo chanya kuhusiana na demokrasi na ubepari. Ndivyo chuoni walivyokuprogram. Umejidhalilisha sana bwana Ezekiel Kamwaga. Nenda kasome tu comment jinsi watu walivyokuvua nguo. Yaani popote clip yako imebe shared, umejidhalilisha. Lakini kizuri bwana Ezekiel ni kukubaliana kwamba mtandao ulikuwepo CCM. Sasa sio kwamba ulikuwepo, upo mpaka leo na kesho. Japokuwa ulikuwa unatafuta njia ya kuneutralize kwamba mtandao ulishakufa na ulikufa kipindi cha Richmond. Yaani ulichokifanya ni kuwathibitishia Watanzania kwamba mtandao upo na lengo la mtandao ni kuimiliki Tanzania nzima kiuchumi. Hilo ndilo lengo la mtandao. Lengo la mtandao sio kuwa rais. Lengo la mtandao CCM sio uongozi. No. Ni mtu kukaa ndani kwake na kubonyeza kitufe kimoja tu ambacho kitaingiza mabilioni na matrilioni kwenye akaunti yake. Hilo ndilo lengo la mtandao. Mtandao sio uongozi, boss. Bwana Ezekiel, watu hawapiganii uongozi. Vita zote unazoziona sasa hivi, watu wanataka waimiliki Tanzania kama mali yao. So Ezekiel, asante sana kwa kututhibitishia kwamba mtandao upo na lengo la mtandao ni kuimiliki Tanzania kiuchumi. Thank you so much. Hii ni dunia ambayo ni ngumu sana kumdanganya Mtanzania. Yaani anayedanganywa ni amependa tu kudanganywa. Ezekiel, endelea kupokea hizo program za walimwengu ili ujiandae namna ya kuwahudumia walimwengu. Asante. Kama umesikiliza kwa makini mazungumzo ya ndugu Tido Mhando na Rostam Aziz, Ukiwa katika hali ya uelewa na sio hali ya usomi, kuna somo kubwa sana ambalo binafsi nimeshawahi kulizungumza kwenye video zangu kwa watu wanaonifuatilia. Na alichokuja kukifanya Bwana Rostam Aziz ni kupigilia mstari yale yote ambayo nimekuwa nikiyahubiri. Mahubiri yangu makubwa huwa nawaambia watu, utajiri sio juhudi. Utajiri ni mfumo. Utajiri ni kuikamata serikali na kuiendesha serikali unavyotaka wewe. Kizuri ndicho ambacho Bwana Rostam Aziz amekuja kutufafanulia na kutuonyesha mfumo wote wa utajiri ndani ya nchi ya Tanzania. Kwanza Bwana Ezekiel Kamwaga ameshatuambia kabisa kwamba CCM mtandao ipo, upo. Tuanzie hapo kwanza. Kwa kwenye kichwa chako weka kwamba CCM mtandao ipo. Sasa tuje kwenye kuhusiana na Rostam. Rostam ameanza kwenye historia. Umeona kwamba kihistoria tulikuwa kwenye ujamaa kwenye serikali ya awamu ya kwanza, ambapo ujamaa ulifeli. Watu wote tuliopita shuleni tulifundishwa kumtukana Nyerere kwa sababu ujamaa ulifeli. Kama ukupita shuleni ukafundishwa kumtukana Nyerere, basi ni vizuri. Lakini kwa sisi ambao tumekulia kaskazini, ambapo misingi ya elimu ilikuwa mizuri kabisa, somo kubwa la historia ya uchumi wa nchi ya Tanzania ni kumtukana Nyerere. Na Bwana Rostam ameanzia pale pale kwamba ujamaa ulifeli. Kwa hiyo serikali ya awamu ya pili ikabidi iruhusu ubepari. Sasa kama neno ubepari, ujamaa, Rostam hajakutajia, lakini amekutajia serikali ya awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya pili. Maanake serikali ya awamu ya kwanza ni ujamaa, serikali ya awamu ya pili ni ubepari. Rostam amekuambia wazi kwamba utajiri ni kuangalia mapungufu ya serikali na kuzikamata zile fursa. Unajifunza nini kwenye hiyo kauli? Utajiri ni kuangalia mapungufu ya serikali na kuzichangamkia fursa. Nina watu wengi sana wanapenda kushare na mimi videos na mambo mbalimbali kwenye WhatsApp. Kuna jamaa ametumia ujumbe mzuri sana, nimeweka kwenye screen hapo, wa Kiingereza. Huo ujumbe unasemaje? Kwa Wachina, sera ambayo ni nzuri kwa raia, hiyo ndio sera bora. Hiyo ni kwa China. Yaani ukipeleka sera au wazo ambalo linawafaidisha wa China, hiyo ndio sera bora. Kwa Marekani, sera bora ni ile sera ambayo inatajirisha matajiri. Kwa maneno mengine, sera ambayo inaongeza umaskini kwa raia wa Marekani, hiyo ndio sera bora. Sijui umeona tofauti? Kumbuka China, serikali kuu ndio inayo control kila kitu. Marekani wafanya biashara ndio wana control kila kitu. Sasa chukua hizi sera mbili, njoo ziunganishe kwenye maelezo ya Rostam kwamba utajiri ni kuangalia mapungufu ya serikali na kuchangamkia fursa, si ndio? Kazi ya serikali ni nini? Kazi ya serikali ni kutunza mali za wananchi kwa faida ya wananchi. Ndio kazi kuu ya serikali, hakuna kingine. Serikali ni mimi na wewe, ambao mimi na wewe kuna chanzo cha maji ambacho kinatufaidisha wote. Kwa hiyo mimi na wewe tunamteua mtu atulindie kile chanzo cha maji ili kisiharibiwe na watu wengine au sisi wenyewe tusikihujumu kile chanzo cha maji. Sasa yule mtu tuliyempa dhamana ya kutunza chanzo chetu cha maji akakiuza kwa mtu. Mimi nikienda kwenye chanzo cha maji namkuta mtu mwingine ananiambia, a fulani kanipa hichi chanzo, sio cha kwako tena. Wewe mwenyewe ukienda, a. So picha gani Rostam anakupa hapo? Utajiri ni kunyonya raia. Tuhuma za Rostam kumiliki migodi. Rostam amejibuje? Yeye amedai kwa muda mrefu sana yeye alikuwa ni mkandarasi anayewachimbia wengine walio nje ya nchi. Sijui umeelewa? Mkandarasi ni yule anayefanya kwa niaba ya mmiliki, kama unavyoona mkandarasi wa barabara anayejengea serikali, au mkandarasi wa ghorofa au nyumba. Yaani kwa maneno mengine mkandarasi ni fundi. Mkandarasi wa ghorofa si fundi wa ghorofa, lakini sio mmiliki wa ghorofa. Kwa hiyo Rostam alikuwa ni fundi wa kuwachimbia wengine madini, lakini alikuwa hamiliki mgodi.
Alivyoianza hiyo biashara manake. Kwa nini Rostam alikuwa hamiliki migodi bali ni wageni wanamiliki migodi? Sasa unajua Rostam ameongea vitu ambavyo ni vizito na ni vizuri kwa mtu mwenye ufahamu, lakini ukitoa hiyo akili yako ya usomi. Kwa sababu Rostam ametuanzia mbali kabisa kwamba kipindi cha Nyerere mali zote zilikuwa zinamilikiwa na serikali. Mwinyi akaja fungulia mbwa ruksa, kila mmoja ana uwezo wa kumiliki anavyotaka, lakini serikali itakuwa ndio inatunza, yani kama serikali inakuwa kama msimamizi. Sasa unavyoruhusu ubepari, na lengo la mabepari maanake ulete foreign investment, kwa sababu tayari kipindi cha ujamaa tulikuwa tumefungiwa ndani, sisi hatuna teknolojia, hatuna chochote. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba huu mgodi ni wa Muhindi kutoka India, ni wa Mwarabu kutoka Uarabuni, ni wa mzungu kutoka Uingereza, isilete tatizo kuliko kusema kwamba huu mgodi ni wa Masawe kutoka Moshi. Hiyo ni picha ambayo Rostam anatupa, lazima uelewe. Kuna Eric mwenye ufahamu anaelewa kitu ambacho Rostam anajaribu kutueleza hapa. Sasa walio serikalini ni binadamu, nchi ishavurugwa, wanafanyaje? Kwa inabidi atafutwe Mwarabu kutoka Uarabuni aje amilikishwe mgodi na Mswahili aliye serikalini. Unajua kuna swali moja naulizwaga na kosa maneno sahihi ya kuwajibu watu. Hivi ni kwa nini Wahindi wa Kitanzania ni matajiri kuliko Watanzania weusi? Hili swali najaribugi kulijibu, lakini kama vile watu hawanielewagi. Kwani utajiri ni nini? Utajiri ni connection, si ndio? Mimi ni waziri, niko serikalini, shapiga dili langu la bilioni 3, 3 billions Tanzania. Hizi pesa nazisafishaje? Naongea na Muhindi wa Kariakoo, namwambia katafute ndugu yako yuko huko Uhindini huko, asajili kikampuni chake cha kijingajinga, tena nampa na hela kabisa, aende huko India akamtafute ndugu yake yoyote huko India, wasajili kikampuni chochote cha kiovyoovyo huko India, alafu sasa waje Tanzania, waje wamiliki mgodi ambao huo mgodi ni wa kwangu mimi. Ndio maana unaona Wahindi ni matajiri hapa Tanzania. Wamezaliwa Tanzania lakini wanaendelea kuwa matajiri. Kwa nini? Ndugu zangu, waliotuandikia script ya ubepari na demokrasia, nikisema wana akili sana naona kama vile nawapa sifa, lakini ndio ukweli. Lakini kwa sababu ubepari umeshafeli, acha niseme tu ni wajinga sana. Yaani ndugu, unaiona chumvi? Chumvi ni kiungo kidogo sana, lakini kikikosekana kwenye chakula, chakula hakiliki, si ndio? Sasa chachu ya demokrasi na ubepari ni kubwa sana. Kwa hiyo nirudi kwa Rostam. Kwa hiyo Rostam anavyokuambia kwamba alianza kwa kuwa mkandarasi wa makampuni ya nje. Sasa jibu ni hili. Kwa sababu ukirudi kwa Ezekiel Kamwaga ni kwamba CCM mtandao ipo kuanzia kwa kina Lowassa, kwa kina Kikwete huko, sitaki kwenda mbali. Maanake sasa CCM mtandao ndio wanaimiliki serikali ya Tanzania. Wanachukua fedha za Watanzania, wanaenda nje, wanamtafuta mzungu yoyote yule, wanamwambia fungua kampuni. Yule mzungu anakuja, anamilikishwa migodi katika jina la mwekezaji wa nje. Oya, hakunaga utajiri, watu wanakuja na pesa, watu wanakuja kuchuma wewe. Hakunaga wazungu wanaleta pesa Tanzania, wanakuja kuchuma pesa Tanzania na wanapewa pesa na Watanzania. Unakumbuka urais wa kwanza wa Trump, kwa nini alikuwa na hasira na viongozi wa Kiafrika? Trump utajiri wake ameupata kwa kuumia sana pale Marekani. Usifanye masiara kutoboa Marekani wewe. Hakuna mjinga pale. Lakini sasa hasira ya Trump, kuna vijana ambao walikuwa katika trupu lake la ukuaji, wameondoka Marekani, wanakuja Afrika, ndani ya mwaka mmoja wanarudi ni mabilionea na ni matrilionea. Trump anajiuliza, marafiki zangu wanapataje pesa kirahisi hivyo hivyo kutoka Afrika? Yaani nakupa picha hasira ya Trump kuwatukana viongozi wa Kiafrika huwa inatokaga wapi? Yaani sasa kama unavyoonaga vijana wa Dar es Salaam wanavyokwenda shamba kuchukua machungwa bure kama bure, wanaweka kwenye gari, wakifika Dar es Salaam wanaanza kuuza 200, 300, 100. Lakini kwa mkulima kule, yani sijui chungwa shilingi 5, sijui shilingi 2, lakini linafika mjini linauzwa shilingi kuanzia 50 kwenda mbele. Kuna kitu kinaitwa domino effect. Udalali ni sumu mbaya sana. Kwa hiyo bwana Rostam, picha aliyotupa ni kwamba ukandarasi alioanza kufanya kwa kuyahudumia makampuni ya nje, nataka nimwambie Rostam, hapa dunia ilipo sasa hivi hawezi kumdanganya mtu.
Maanake kwamba walimuokota mlala nje mzungu pale New York au Philadelphia, wakamvalisha suti, wakafungua likampuni huko huko Philadelphia la uwekezaji au la nini. Alafu yule mzungu akaja amevaa suti, tai nini na Rolls Royce sijui na convoy lake analojua, akamilikishwa mgodi ambao practically huo mgodi ulikuwa ni wa kina CCM mtandao. I mean, niga, wazungu wanakuja kuvuna pesa buda. Wazungu hawaletagi pesa Afrika, wanakujaga kuvuna pesa Afrika. Kwa hiyo Rostam, huwezi kumdanganya tena mtu katika dunia ya leo, dunia ambayo Xi Jinping ameshaiharibu. Hii dunia wa kulaumiwa ni Marekani kushindwa kushikilia ubepari ukaheshimika. Ubepari ni unyonyaji ambao hauna hata maelezo kuanzia kwa Marekani mwenyewe. So Rostam, there is nothing you can say to Tanzanian to understand what you wanna tell us. Watanzania, msingi mkuu wa matatizo yetu ni kuisaini ile sheria inayosema kwamba serikali haitafanya biashara bali itakuwa ni msimamizi wa biashara na biashara zitakuwa ni za wananchi pamoja na hao wawekezaji. Huu ndio msingi wa vita yote hiyo ya CCM mtandao na kila kitu unachokiona. Sasa dawa ni nini? Dawa ni ile ile niliyoisema. Ni lazima serikali ianze kufanya biashara kwa kutumia kitengo chake cha JKT. JKT ndio atakuwa ndo mwokozi wa Watanzania. Kwa sababu sifa kubwa ya serikali inavyofanya biashara, siku zote serikali haifanyagi biashara kumkomoa mwananchi wake. Serikali huwa inafanya biashara kwa faida ya mwananchi. Kwa sababu serikali ni mimi na wewe. Je, mimi na wewe tunaweza tukataka kupata hasara au tutataka kuumizana? Yaani, ngoja nikupe mfano mwepesi. Mimi leo hii nikifanya vurugu zangu nikaingia kwenye kamati ya utajiri, yani ya matajiri wa Kitanzania wa dunia, siwezi kukaa kwenye kikao nikatoa hoja ya kumtetea Mtanzania. Hoja zote mezani za kumnyonya Mtanzania. Sawa? Hakunaga kikao cha matajiri cha kukaa kudiscuss namna ya kumsaidia raia wa kawaida. Hicho kitu hakipo. Kuna hii video ya profesa wangu ambaye nampenda sana. Huyu ni profesa aliyenikomboa fikra zangu, anaitwa Richard Wolff. Kwa mtu ambaye ataipenda kuitazama, aitazame, nime screenshot hapo, mtu aiandike aifuatilie. Anatoa sifa za uchumi wa China. Uchumi wa China ni hybrid economy. 50% mabepari, 50% serikali. Lakini juu kabisa kuna lijitu linaitwa serikali kuu, ambalo hilo ndilo linalosimamia kila kitu. Ndivyo China inavyojiendesha. Juu kuna CCP, huku chini kuna akina Alibaba, sijui na akina nani, na akina Elon Musk pia wamewekeza huko, akina Apple wamewekeza huko huko China. Alafu pembeni kuna CCP yao nayo ina run kila biashara. Yaani kama Elon Musk anatengeneza magari China, ujue na serikali ya China nayo inatengeneza magari, akina BYD. Sawa eh? Hakuna bidhaa ambayo imewekezwa pale China na makampuni ya nje, yani ya Ulaya, ambayo raia wa China hawazalishi. China imefikaje pale? Kwa kutokubaliana na ujinga eti kila kitu kinachofanywa na foreign company raia wa China wasikijue na kukifanya. That's stupid. Vita nyingi imeanzia hapo. So hakuna Mtanzania tajiri, awe mweusi kama mimi, awe mweupe, awe Mwarabu, Mchina, whoever Tanzanian rich, atakaa kwenye kikao cha kukutetea we Mtanzania. Mtetezi wa Tanzania ni JKT tendaji ambayo itarule all over Tanzania, iwezeshwe imiliki teknolojia zote za dunia. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana ambao ni very practical example. Magufuli alipoingia madarakani alikuwa anapambana sana kuisimamisha TTCL. Unaisikia TTCL sasa hivi? Wewe unafikiri wanaopambana kuiua TTCL na kina nani? Akina Vodacom, Airtel, sijui Halotel ni hao ndio wanakaa kikao cha kuizika TTCL. Kwa sababu TTCL ikiwa na nguvu, TTCL inawa control hawa wote, akina Vodacom akina nani? Mtu atasema kivipi? TTCL ikikuuzia bando GB moja shilingi 500 kwenye simu, hao wengine watafanyaje? Si lazima wafiati. Sasa ndicho Magufuli alikuwa anakifanya. Naongea kwa sababu nakumbuka charges ambazo akina Vodacom walikuwa wananipa kwa kipindi kile Magufuli yuko hai. It was affordable.
Lakini the moment radio zimetangaza kwamba Magufuli kafa, badiliko la kwanza kabisa ni gharama za simu zilirekebishwa. Why? Kwa sababu the one and only one ambaye alikuwa anawatisha kashaondoka. Ndugu, Magu was the blockage of all. Hizi vurugu zote unazoziona Magu alizicontrol. Sasa kosa kubwa ni hili. Hakuna individual anaweza kupambana na kina mtandao. Lakini tukitengeneza sheria ya kuempower serikali yetu, serikali is a network, kwamba tunahitaji sasa JKT ifanye kila biashara kwa faida ya Watanzania. Huu mchezo wa kuwasifia hawa wawekezaji hawa, ndugu zangu, kazi ya mwekezaji ni kukunyonya damu. Serikali ikiwa inafanya biashara, serikali inatakaga service charge, sio faida. Kigamboni unalipa 500 kwa Bakhresa, kwa serikali 200. Na hata ile 200 ya serikali tuna uwezo wa kupambana ikawa hata 100. Tatizo ni kwamba pale Kigamboni ni central government ina operate. Badala ingetakiwa serikali tendaji ya mkoa wa Dar es Salaam. Napendaga kutoa mfano pale kwa sababu the capitalist system is collapsed already all over the world. Kwa sababu kazi ya capitalism ni kumnyonya raia damu. Capitalism imeshadondoka. Tujiandae turudi kwenye socialism au hybrid socialism. Maana hiyo socialism itakuwa na ubepari kidogo. Lazima tujifunze kwa mifano. Kosa kubwa, ubepari umefeli. Kwa hizo rhetoric za Bwana Rostam ni sisi mtandao walikuwa wanachukua fedha, wanaenda nje wanamtafuta mzungu ili mzungu aonekane ndo tajiri, kumbe pesa ni zile zile. Kizuri ni kwamba Rostam hajui dunia ya leo ni ngumu kumdanganya mtu. Hii dunia ya internet hii. Dunia tunaona wa Marekani wanalala nje, alafu tunaambiwa Marekani ni tajiri. Rostam, thank you for come out and clear the air and tell us the truth that mtandao mpo na bado mtaendelea kuwepo. Ni sisi tujiandae namna ya kuwa neutralize. How we gonna neutralize the mtandao? JKT can neutralize the mtandao. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.